Watanzania wasikubali kupotoshwa. Kupotoshwa kuhusu nini? Kupotoshwa kuhusu mafanikio ya serikali ya awamu ya sita anayoiongoza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wasikubali kupotoshwa. Na nimeona niongelee haya na watu wengine pia wataongea, kwa sababu kuna namna fulani inayojitokeza ndani ya nchi yetu ya baadhi ya Watanzania wenzetu kutaka eti kufanya kana kwamba kile kizuri kinachofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tusikione kama ni cha maana, tusikishukuru wala tusikipongeze. Na hilo limejitokeza majuzi, wote mnafahamu kwamba alowahi kuwa kiongozi mkubwa ndani ya taifa letu, ndani ya chama changu, ndani ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, alitoa kauli ambazo zimeleta sintofahamu kubwa ndani ya jamii, na ni muhimu pia kwangu mimi kupitia baadhi ya analysis zangu mwenyewe ninavyoona, na wengine wamekwisha andika, wamekwisha ongea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp group, kwenye Instagram, lakini hakuna dhambi na si kosa kukumbushana tena haya mambo, kwa sababu lengo tunajenga taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Second selection, yani ukichaguliwa wewe kwenda form 1, madarasa yanakuwa yanatosha, tunapambana na matofali na kupiga bati, kwingine hakuna ceiling board, unasubiri kitu kinaitwa second selection ili upate darasa. Second selection mwaka umeiona wapi? Hakuna second selection hata moja. Wakati wake akiweko yeye, second selection zinafanyika, and being a doctor, a PhD holder na mtu wa academics, alifanya nini kushauri kuhusu madarasa? Sasa Samia na serikali ya awamu ya sita tumejenga vyumba vya madarasa na nyumba za walimu na kila kitu, tunaambiwa msipongeze wala msishukuru. Kila wakati tutakumbuka Watanzania tulikuwa tuna hii inaitwa michango ya vyumba vya madarasa na nyumba za walimu. Tukumbuke hiyo. Hatuna haja ya kusahau, tusijifanye sisi ni watu wa kusahau. Alikuwepo yeye huyu bwana. Alifanya nini ili watu wasichangishwe kila siku? Hakuna. Leo tunashukuru Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, kwamba sasa ametutumia fedha hizo, madarasa yamejengwa na kadhalika. Of course wengine wanasema yamejengwa chini ya viwango, walitaka yajengweje? Yamejengwa, yapo, hivyo viwango vitarekebishwa. What we want our children in school. Ukianza kuingilia viwango, nani aliyekamilisha viwango vyote huku duniani? Lakini madarasa yapo na nyumba zile zipo na watoto wanasoma shule. Tunapongeza, tunamshukuru Samia, tunaambiwa tusipongeze. Twende Royal Tour. Maana watu wanasahau tu. Hapa tuko kukumbushana hapa. Royal Tour tunaikumbuka, Mheshimiwa Rais ameshiriki filamu ile. Angalia watalii wanavyomiminika Kia, Zanzibar, Dar es Salaam kwa maelfu baada ya Royal Tour ile filamu. Na sasa ata play tena part katika filamu nyingine inayokuja. Sikumbuki jina lake, lakini aidha ni Hidden Tanzania something iliwahi kutajwa. Mimi sio msemaji wa serikali, wanafahamu watu wa Wizara ya Utalii. Lakini tunaona utalii wetu ambao mimi nimekuwa nikiuongelea sana, kama mnafahamu waandishi wa habari, kama mnaangalia klipu zangu, nimekuwa vocal kuhusu utalii kwa sababu nimepata bahati ya kutalii nchi 40 duniani. 40. Na kwa hiyo ni mzoefu wa utalii, na kwa hiyo ninaona kabisa ukiniuliza, na wamekuwa wakiniuliza watu, unaonaje Dennis? Naambia no, I think it's going very well. Pindi Chana anajitahidi, Mheshimiwa Waziri nampenda sana wa utalii, maliasili na utalii, Balozi Pindi Chana anafanya vizuri. Royal Tour imetusaidia na utalii utatuingizia trillions of money. Tunampongeza Samia kwa Royal Tour, tunapongeza watalii wanakuja tupate pesa, watoto wetu wapate mkate wa kula kila siku. Tunaambiwa tusipongeze wala tusimshukuru Samia. Are we serious? Samia ana mwaka mmoja na miezi kadhaa tu toka ameingia madarakani. Lakini Mheshimiwa Rais physically amekuweko Rwanda, Kenya, baadhi ya nchi tataja, Msumbiji, Uganda, Dubai, Oman, Misri, Marekani, China. Kote kule anakwenda kutafuta wawekezaji waje wawekeze hapa ili wananchi wa Tanzania tutoboe. Amekwenda na sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiri. Mmeona juzi hapa, utoke sijui kuchea kikao cha kamati kuu ya halmashauri uende nani uzime mwenge Kagera, urudi asubuhi uende China, utoke China uende Misri, utoke Misri urudi asubuhi, sijui ukamwapishe nani. This job is not an easy one. Sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiri. Lakini mama Anakwenda na tunarudia, kama mimi nasema anaupiga mwingi na nampongeza, lakini naambiwa hilo neno nisilitamke kabisa. Hilo neno ndilo huyu mheshimiwa hataki hata kulisikia, wakati aliliasisi yeye akiwa ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwamba awamu ya tano inaupiga mwingi. Yeye ndiye muhasisi wa kupiga mwingi, na yeye aliposimama bungeni kwa mara ya kwanza au ya pili kuongelea kilimo, aliyempongeza kwa nguvu zote ni Samia Suluhu Hassan. Huyu mheshimiwa huyu alimpongeza sana kwa pongezi nyingi, kumbe ilikuwa ni unafiki. That was unafiki. Kama ni Muislamu anayekiri adhana, basi amrudie Mola wake na azitafute rehema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akae chini atafakari na aone kwamba anahitaji katika Uislamu ule kupata nafuu gani katika kutafakari kwamba aliyoyaongea ameyaongea kwa maana gani. Kama ni Mkristu asome sala ile ya Baba Yetu kama alivyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo ndani ya Biblia, arudi chini atafakari, amrudie Mungu wake, amwambie Mungu, nimekosea wapi, na awe tayari kuwaomba radhi wa Tanzania, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kumuomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli zile, na wakulima wote wa Tanzania, kwa sababu alikuwa pale kwenye wakulima ambao ndio wanaotulisha na kutuweka tuwepo wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu ametumia forum ya watu ambao mimi nawaitaga waheshimiwa wakulima, people who are making us eat and live and survive, ndio wanakwenda kuwatumia katika kueleza mambo. Kwa hiyo amrudie Mungu wake kama ni Mkristo kwamba Mungu amsamehe kwa sala ya Baba yetu uliye mbinguni.